Mfanyabiashara maarufu kutokea huko nchini Ghana, huyu ni tajiri, ni miongoni mwa matajiri kutokea hapa barani Afrika. Jina lake anaitwa Richard Nii Armah Quaye. Siku ya leo ametimiza umri wa miaka 40. So leo ni mfano wa siku yake ya kuzaliwa na siku ya kesho anatarajia kufanya ile celebration sasa ya birthday yake hiyo, na itakuwa ni grand celebration. Itafanyikia sehemu moja panaitwa Independence Square huko Accra nchini Ghana, na itahudhuriwa na watu mashuhuri na maarufu kutoka pande mbalimbali za dunia. Miongoni mwa watu maarufu ambao watahudhuria katika hafla hiyo ni Davido kutoka nchini Nigeria. Huyu ni msanii mkubwa wa muziki wa Afrobeat kutokea nchini Nigeria, lakini pia Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza na watahudhuria hafla hiyo ya miaka 40 ya mfanyabiashara huyo na tajiri huyo mkubwa kutokea huko nchini Ghana. Wasanii wengine ni Sarkodie kutoka Ghana, lakini pia Stonebwoy kutoka Ghana, King Promise na wasanii wengine kadha wa kadha. Lakini ukiachana pia na wasanii, matajiri wenzake, mtu kama Aliko Dangote na viongozi wakubwa wa serikali wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo kubwa kabisa inayotarajiwa kufanyika siku ya kesho pale Independence Square, Accra nchini Ghana. Kwa hiyo jamaa amespend a lot of money kwenye hii birthday yake. Na ukijaribu kutazama, kuna video moja Diamond Platnumz ameposti leo hii kimuonyesha akiwa anaenda kupanda private jet tayari kwa kwenda nchini Ghana. Na ile private jet ni ya kwake, ni ya huyu jamaa anaitwa Richard Nii Armah Quaye. So hii private jet ni ya kwake. Jaribu kuangalia private jet yake ina logo ambayo ina majina yake. Na ukijaribu kutazama Diamond Platnumz private jet ambayo ameipanda kuelekea huko nchini Ghana, ina logo hii. So ni ile ile, ni hii ya huyu mfanyabiashara na tajiri huyu mkubwa kutokea huko nchini Ghana. Hii logo yake R inamaanisha Richard, then hii N inamaanisha ni, alafu hiyo A inamaanisha ama, alafu hiyo Q ni Quaye, kutokana na jina lake ambavyo linasomeka. So jamaa ametuma private jet yake imekuja kumfuata Diamond na inampeleka nchini Ghana, then itamrudisha yeye pamoja na timu yake. Diamond ameenda na kina Mose Iyobo na madancers wake wengine kadha wa kadha, lakini pia bila kumsahau meneja wake Salam SK. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.